Naam, na sasa karibu kwenye safu ya biashara. Benki ya Family imenakili faida ya shilingi milioni 910 katika kipindi cha miezi 3 ya kwanza ya mwaka huu. Faida hiyo inayowakilisha ukuaji wa asilimia 24.3 ingekuwa kubwa zaidi, lakini ikaathiriwa na gharama ya mikopo ambayo haijalipwa ya shilingi milioni 209. Mengi zaidi ni kwenye mseto wetu wa taarifa za biashara.
Benki ya Family iliongeza kiasi cha mikopo kwa wateja kutoka shilingi bilioni 83.8 zilizonakiliwa awali hadi shilingi bilioni 87.4. Hatua hiyo iliwezesha benki hiyo kupata faida ya riba ya shilingi bilioni 3.3 ikilinganishwa na shilingi bilioni 2.6 ambazo benki hiyo ilipata katika kipindi sawia mwaka 2023. Kinaya ni kwamba ongezeko la mikopo lilisababisha changamoto za mikopo ambayo haikulipwa kutoka shilingi bilioni 13.3 hadi shilingi bilioni 13.9. Kwingineko, Kenya inashirikiana na mataifa jirani kushughulikia changamoto za athari ya mabadiliko ya tabia nchi, hususan kwa jamii za wafugaji. Katibu wa maeneo kame na ustawi wa maeneo Kello Harsama amesema ushirikiano huo unalenga kuimarisha maendeleo endelevu kupitia ubadilishanaji taarifa.
During the last drought, Kenya lost over 2.5 million livestock, hence adversely affecting pastoral livelihoods. Consequently, the ministry, in collaboration with county governments and partners, has put in place strategies and measures to transform the livestock sector through market development, range management, and feedlot development.
Mwishowe, uhaba wa ufadhili wa shughuli za utunzaji mazingira, vikwazo vya kisheria na ukosefu wa uungwaji mkono na serikali kuna zinyima biashara ndogo na za kadri fursa ya kufaidika kutokana na miradi ya mazingira. Afisa mkuu wa fedha wa benki ya Absa Yosef Omari amesema kuimarishwa kwa ushirikiano baina ya taasisi za kifedha za kimataifa na mawakala wanaoelewa biashara barani Afrika ni nguzo muhimu ya kufanikisha ufadhili barani humo.
In terms of right from the government taking a lead on this, but the bit that is missing at this point in time is policy frameworks. We've given examples on, for example, tax incentives that will be able to encourage investment in this kind of projects.
Frederick Muki, Darubini.